Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, leo ninakuletea methali ambazo waweza zitafakari zikakukumbusha shuleni zama hizo, lakini pia ukakumbuka kuwa siku zote aliyeshiba amjui mwenye njaa. Tangu lini ukajua alichokula jirani yako kama hajakueleza? Lakini shibe mwana malevya, yaani shibe inalevya, unalewa kimwili na kiakili, na njaa mwana maregeza. Ni dhahiri shairi kuwa ukiwa haujapata chakula hakuna kinachoweza kuendelea ama kufanyika ama kufanya kazi katika mwili wako, na waweza kuchukia kila kitu kisicho riziki yako. Njaa inaweza kupelekea pabaya, ukaharibu kila kitu katika maisha yako. Lakini asiyeshukuru kwa kidogo, hata kikubwa katu hatakaa kuja kukushukuru, zaidi ya kuendelea kuwa kimya. Ila kwangu ninaendelea kukushukuru sana na sana kwa kusubscribe. Lakini nikuache na methali mbili kwa mfumo wa maswali, kuwa waelewa kuwa sikio la kufa lisikii dawa, na lisemwalo lipo, kama halipo laja. Upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Nimeona leo nikuletee mfumo wa makala hii ili tueleweshane kulinda umoja wetu, na kamwe sakata la mkataba lisitutie dosari wa Tanzania, bali tuweze kushindana kwa hoja. Na katika masuala ya maendeleo, kumbuka kuwa ili muweze kusonga mbele lazima ama shurti kuwepo mvutano, wanaopinga na wanaokubali. Kikubwa kutolea maelezo kinachokusukuma uwepo upande ulioamua kuwepo, na mambo mazuri hayahitaji jazba, misuli, propaganda wala kupepesa macho. Nitakuwa nikikuletea vipande vya yale yaliyosemwa na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Dr. Charles Kitima katika mkutano wake na wanahabari, akizungumzia tamko la maaskofu kuhusu mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Lakini pia nitaendelea kuletea makala ya sehemu za tamko la maaskofu kipande kwa kipande, hatua kwa hatua, baada ya kipande hadi kieleweke. Maoni yako ni muhimu sana, na kuwashirikisha wengine kwa kushare utakuwa umesaidia kutoa elimu kwa taifa la Mungu. Karibu.
Wamekuwa wakitafakari juu ya masuala mbalimbali yanayoikabili jamii yetu, wakilenga kuwapa moyo Watanzania wote kwamba lazima kuendelea kusimamia misingi ya umoja na amani ya nchi yetu, na yote tunayoyafanya, tunayotaka kuyafanya, lazima tuzingatie umoja na amani ya nchi yetu. Maaskofu walikutana tangu tarehe 11 mwezi wa 8 mpaka tarehe 12, na baadaye wameendelea kutafakari na kuona waseme nini juu ya mkataba wa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirati ya Dubai.
Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji ama mfuatiliaji wa Upashanaji Media, kwa muda huu sina la ziada, hadi baadaye, ila nikukumbushe mchango wako wa kusubscribe ni mkubwa sana. Unaendelea kuwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Kwa muda huu nikikuacha na homework ya methali hizi hapa: adhabu ya kaburi aijuae maiti, na mficha uchi Adhai. Asante, stay online, washa data, makala nyingine coming soon.